Mtu akiongea nikikuita hapa utaongea. Wacha mtu aongee point yake aende. Wakati
Koro yani wa twaling ni point ne.
utakuja kuongea pia watu wanyamaze.
Bwana en ok en jaluo, ok en jaluo. Ok en jaluo.
Please, naomba.
Ok en jaluo. Oyanja luo to wawinjo. Bwana riembu spika. Idhi goyi kata in.
Anga nyako ya onge.
Idhi goyi.
Ala
Igoyi.
Nimesema ya kwamba Wajaluo wenye wana support government maybe ni Wajaluo kutoka kwa Joka Jok. Omosa ana complain, anajua Joka Jok.
Odi godo.
Wacha kucomplain kama hujui kitu.
Bwana, uliongea mbaya.
So sisi tunasema hivi ya kwamba hatujaona kitu yote Ruto ametufanyia. Wale Wajaluo waje wako kwa government, mkwe tu kwa government. Kuworship Ruto, kuabudu Ruto na kuomba Ruto kama Mungu. The only person who should be worshipped ni Mungu tu.
Amsikize point. Ruto tibim.
Na George na
So sisi tunasema hivi.
Bwana.
Ako sawa, ako sawa. Hiyo ndio mlo yako na kile.
Na usitusi Waluhya.
So, Mr. Speaker, hii mambo ya by election yanifanyika. Tumeona vitu mingi yenye imefanyika. Watu wanasema ya kwamba eti kule Kasipul mtu mwenye amefanya eti Boyd Were kwa mbunge sahi ati ni Gladys Wanga.
Kama kamera.
Gladys Wanga kwani ndiye alikuwa anapiga kura?
Gladys Wanga tibim. Tibim.
Ah, bwana.
Wewe. Nyuma, nyuma.
Sema ODM bwana.
Nyuma. ODM tibim.
My friend,
Rame
Boyd Were alishinda kwa sababu Raila Amolo Odinga amekufa kiwacha ya kwamba bana ya bwana speaker hao watu
Bwana Mombasani wewe. Ya Mombasa ki.
Utaongea mpaka wamalize kelele.
sawa sawa. Nini ongeeni tu, nini ongeeni tu.
Akwero we simba waragini.
Nini ongeeni tu, mimi niongea hadi kesho. So nasema hivi, Gladys Wanga wacha kubraga hapa kutupigia kelele ya kwamba eti wewe ndio umefanya Boyd Were akuwe mbunge. Watu wenye wamefanya Boyd Were wakuwe mbunge, kwanza mtu wa kwanza ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikufa akisema ya kwamba huyu mtoto ndiye achaguliwe.
Jowi.
So usiseme ya kwamba eti nguvu yako, nguvu ya nani?
Isaya nyowa juogi to wacho ni chwadi bwana.
A woman should not chest stamping to men. Therefore, sisi tunasema hivi, Gladys Wanga wacha kupigania wacha kupiga kifua kwa wanaume.
Ichwade.
Eti sasa wewe ndio governor kusema, my friend, Wajaluo huwezi panga Wajaluo wanaume. Panga bwana yako, lakini sio sisi wanaume. Gladys Wanga mambo yake ni PR na chest stamping kwa wanaume. Na shangaa hata wanaume wako hapa Kasipul. Wanafanya nini? Mwanamke hafai kuwapigia kelele bwana. Piga yeye kofi. Deal na yeye. Eti nasikia anatishia Deputy Governor Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga ndiye alifanya ukawa nini? Ukawa governor wa Homa Bay. Sasa unatupigia kelele hapa. Bana wewe ni Mluya bwana.
Wewe ni Mluya, sema bwana wewe nini wewe?
Unasumbua Oria, unasumbua Oria.
Ongelea vitu za Waluya bwana.
Oi, nani? Please.
So Oyugi Magwanga must be respected.
Kabisa, kabisa.
Na 2027 kama tunataka kuambia Gladys Wanga ya kwamba wanaume wafai kupigiwa kelele na kifua, 2027 Oyugi Magwanga anakuwa governor wa Homa Bay.
Yes.
Na hizo ujinga tutaki. Hizo ujinga tutaki. Kasipul people must be respected.
Kabisa.
Na watu wa Kasipul wafanyiwe kazi. Huyu kijana amepelekwa huko lakini
Oyugi Magwanga pewe mama mimba.
Bwana, bwana wewe. Wewe.
so nikimalizia,
Microphone.
Bwana ngini wadhi goyi.
unajua mimi ningeshamaliza speaker, ningeshamaliza lakini hii kelele kelele mingi.
Muluya wadhi goyi. Wacha Oria ongee.
Haya, malizia, malizia.
Bwana wuo ibende giwacho gik
So
Ongea Oria, watu wanyamaze.
wacha tu, wacha tu, wacha tu.
We maliza.
Oria maliza ya wa time bwana.
Wacha tu. Bana, sitamaliza na mtu ananipigia kelele.
Maliza.
Bwana wuo bwana. Point zimeisha ama?
Umeshamaliza point.
So.
So nataka kusema hivi nikimalizia. Jamii ya Waluya.
Wachana Waluya.
Jamii ya Waluya.
Oda bwana, wacha kuongea bwana.
Bana wewe. Wewe.
Wacha ongee. Wewe mtu anatembea wewe unaongea kama nani wewe?
Bana. Nataka kusema hivi. Kwa jamii ya Waluya. Kwa jamii ya Waluya munajigambanga sana nini ni watu wengi.
Tuko wengi.
Then mkiwa wengi pia munavaa kukuwa na akili mingi. Hakuna venye munawacha Mkale anawapanga. Eti sahi nasikia Mluya anasema eti yao mtu atawapanga ni Farouk Kibet. Who is Farouk Kibet?
Asante.
Unajua Waluya ndio watu wanazaa watoto wenye wako na kichwa kubwa lakini akili hakuna.
Wewe bwana.
Mtu wenye muna.